Game AFCON inakam inaanza 21st.
Ndio.
Ah, squad yetu Harambee Stars iko aje?
Squad yetu iko sawa. Squad yetu iko sawa venye imepanga hii squad iko fiti. Naona hapo tukifinish number 2 in the group.
Kwa hiyo group number 2 umetupea.
Hiyo group naona number 2 nakupatia.
Eh.
Na finish number 2 naona the best can able to make in quarters.
Wewe unaona squad iko aje?
Wazee jo, squad yetu jo imekunywa maji. Imekunywa maji. Okay, squad mazee iko fiti.
Imeka Ehe.
Lakini the best tunaweza perform hapo, the best in fact hatuwezi shinda timu yoyote hapo juu kwanza tuko na Senegal hiyo group, alafu tuko na gani ingine nini timu
Algeria iko huko.
Algeria.
Algeria. Algeria kwanza unajua wako na squad ingine wazimu. Wako na Riyad Mahrez, mse mwingine wa ni sasa huyu ni huyo hapo ni wa Man City. Alafu kuna nani, Sadio Mane mwenye ni wa Senegal.
Senegal.
Sisi the best tunaweza pata ni draw 1 point. Juu by hapo hivyo hakuna ti home and away hapo mazee ni 0 or 1. Hata kukuwa namba 2 misioni. Sioni ikiweza.
So hatuwezi piga hata Tanzania
Naona tunaweza best losers number 3 up to qualify kama best losers
Aizi.
kwa hiyo squad.
kwa hiyo group, alafu tuende quarters.
Na Allan Wanga
Unajua shida ya best losers ni moja. Kenya na Tanzania hujuananga hivi. Unaona hivi. Sasa shida moja na Kenya ni the time that si wa expecting wa perform ndio hiyo time yenye hawawezi perform. The best time yenye tu walitu prove the best ilikuwa ile time ya Burkina Faso in 2004. Hapo ndio tulikuwa tumeweka kila kitu mpaka wachawi. Unaona? Tumesema hii game wanaenda kushinda, lakini hii itakuwa noma juu kwanza Sierra Leone watakuwa tu wametegea tu hivi kuona vile si tutapenya hapo hivyo. Lakini sio nini Kenya the best ni 1 point. Hata tuwezi shinda kama nini.
Wenye wamebaki, Allan Wanga amebaki, itakuwa na impact gani kwa timu?
I'm sure ni impact, hakuna impact hapo because ile squad ameenda nao striking force ni hiyo squad iko fit because ukiangalia Wanga ni ule nini, ni ule striker mwenye anangojiwa apewe, lakini hao wenye wameenda nao ni wale wanafanya teamwork. They can able to, wanaweza enda kupush tena wachukue ball from behind and then they go forward and they score. Lakini Wanga ni ule mtu mwenye anategea apewe alafu amalize. Ndio, lakini anataka ile teamwork.
Wewe
Hata mimi naona Wanga kuachwa by the ilikuwa important kwa sababu kama Kenya ingeenda na masters tu wote kabisa, maybe wase wangedepend sana kwa Wanga and then hakungekuwa na teamwork. So sa vile sa kwa hivyo Victor nani Wanyama, alafu Olunga bado ni damu damu fresh. So tukimpatia hiyo space ya kucheza ball ata win. So hakuna any negative impact, in fact ni positive kwa vile tu japheth Akhulia amesema.
AFCON unapea nani? Nani anaenda na AFCON?
AFCON na nini na Senegal.
Senegal watainua.
Senegal tainua.
Mbona Senegal?
Senegal tainua kwa sababu ukiangalia squad yao wakiweka ile impact waliweka World Cup, hii squad naona wakileta shida hii AFCON na wataweza beba.
Senegal naipatia 40%, Egypt naipatia 30%. Senegal ni juu ya moja. They kwanza wako na squad ingine ya wazito, wazee wa nyama wenyewe. Alafu najua iko ranked fiti. Alafu in terms of Egypt, Egypt hujulikananga wakicheza home kama tournament iko kwao au ushindanga. Like hata the previous one yenye ilichezwa kwao Egypt, au ndio walishinda hiyo nini hiyo AFCON. So Egypt iko na 30%. Sasa hizo zingine kumi kumi hapo, matano tano hapo hivyo, tukishikisha tu hapo.
Mbona mna write off akina South Africa, akina Nigeria?
South Africa ni overrated.
The best I can unaweza sema South Africa. South Africa ni ile squad ambayo unasema like wana perform at you don't expect them. Ukikuwa na hopes now they don't perform. Lakini watakuangusha, lakini naona this time hawata perform.
Watakuangusha.